Nini, ikiwa ni Patreon and YouTube members exclusive. Na leo niko na mse wa nguvu, umsali tujoinigi kwa one of the Iko Nini lives on Friday. Akabaki ametuchanua, kuzalituchanua juu ya online jobs. Na online jobs zile Wakenya wengi wanajua, of course, ni story tuna transcription, which is not a bad thing, of course, but kumbe there are more opportunities out here. Mse pia ashaituchanuaga juu ya online jobs, of course, ni Onsando akiwa Masai States. But it was interesting to hear a Kenyan living in Kenya still talking about online jobs. Na Mkenya nabonga juu yake, of course, ni Moses Munene. Akiwa live alikuwa anajiita Musa. Ni aje buda?
Poa sana, Mwaf.
Yeah.
Yeah.
Asante jo kwa kukubali kutokea hii area yetu. 'Cause ulituchanua sana, 'cause nakumbuka tu one of the things that stood out ni vile tulikuwa tunakuenjoy juu ya minimum wage, alafu ukasema you work online, alafu tukakuuliza like how much do you earn, ukasema $30 an hour. Wase wakatulia like, hey, kuna pesa hapa nje, ni aje? So ulijipataje online? Like uliamuaje kutafuta job online?
So it's through friends.
Yeah.
So wale wasee I think unakaa nao ni very important because through them you learn a lot of opportunities.
Yeah.
So kuna wasee tulikuwa tunafanya job na wao, then wakaandikwa, they started working from home juu hiyo kampuni haikuwa na ofisi Kenya.
Yeah.
Then thereafter my partner also akapata job ya hiyo remote.
Okay.
So it's like 'cause marafiki wangu wamepata job na partner wangu amepata, why should I not try?
Oh, okay.
Yeah.
So what were the qualifications? Okay. Before that ulikuwa ushatafuta job hapa Kenya?
Yeah, nilikuwa na work job hapa Kenya before.
Oh, ulikuwa na work, ulikuwa na work.
Nilikuwa na work hapa Kenya.
So wacha tu rewind.
Yeah.
Wacha tu rewind. So ulistudy nini chuo?
Nilistudy Bachelor of Commerce, finance option.
Okay. Yeah.
Juu commerce then nilikuwa na different options. So mimi nilipick finance option.
Yeah.
Nikafanya CPA. But on top of that, so there are this other extra certification which give you skills.
Yeah.
And nowadays unaweza zipata free. Especially Google ina offer free depending on your career. So unaweza pata like ya finance kwa Google. Kuna institute ingine inaitwa Corporate Finance Institute.
Yeah.
So unaweza pata hapo. Na kuna wase wengine wanaitwa Coursera. Pia hapo unaweza pata.
Oh, okay.
Yeah, and they are recognized worldwide. So certificate yako itakuwa like fake. Yeah.
Okay, what do you mean by nini? Ati, what specifically, which
So like unaona like so wa finance mostly una deal na Excel.
Yeah.
Na Excel kuna like advanced Excel.
Oh, okay.
So like apart from, unajua sisi tukitoka shule ulikuwa unaenda Microsoft packages.
Yeah.
So hiyo ni basic skills tu anakufunza pale. Basa kuna advanced yenye unafunzwa different formulas, how to do analysis. So hizo unapata kwa advanced Excel.
Yeah.
So these platforms zinakufunza how to deal with the advanced Excel.
Yeah.
It's one of the skills zinahitajika out there.
Oh, okay. So hizo unasema unaweza zipata tu online tu, unaweza jifundisha online.
Yeah, pia hapa Kenya ziko ile ya online nilikuwa nasema juu hapo unaweza pata free ama upate in a month unalipa like $5.
Oh, okay. Yeah. Yes.
It's almost free.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So vile ulistudy basically BCom, si ndio? Umepata degree ya BCom.
Yeah, BCom, yeah. Yeah.
Ilikuchukua how long kupata job after kutoka kampo?
I won't say I was lucky. Maybe tuanzie penye nimetoka. I come from a very humble background.
Yes.
And my mom was so worried. Nimalize shule then nirudi Ocha, ni mix na watu Ocha, nikae kama wao.
Yeah.
So she didn't want that.
Yeah.
So she approached someone anitafutie internship after college.
Yeah.
So during my last semester ambayo ilikuwa purely to do with project, alipata mse akanitafutia internship. So that's where my journey started. Hata before ni graduate I did that internship na nilijituma. The director wa ile kampuni nilipewa akaona niko na potential.
Yeah.
So akani retain after internship. So nikafanya, aliniretain kama intern bado.
Yeah.
So nikafanya 6 months. After 6 months nikapewa assistant finance officer.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah. Oh, yeah.
So assistant finance officer nilifanya from 2014 To around 2018. That's a lot of years.
Okay. Okay. Mupendaga sana kutalk figures, eh? So hii job ukiwa intern, were you earning anything ama ilikuwa free?
I was given transport, eh? I was being given 15K.
Oh, 15K.
Yeah.
And then when you became the assistant finance?
So after, nimekwambia before ni graduate niliingia kama intern, eh?
Yeah.
After hapo wakani retain, eh? So after wali retain wakanipeleka 20K.
Oh, okay.
Yeah.
So difference ya intern na employee ilikuwa 5K.
No, sasa after wame retain, wali retain kama internship, intern kwanza.
Oh, okay.
Then after 6 wakaniandika kama assistant finance officer.
Yeah. So as
So assistant finance officer nilianzia na 45.
Oh, 45. Hii tunaongea net ama gross?
Yes. Hiyo ilikuwa gross.
Oh, okay.
So ukipiga net 45 inakuja maybe around 34, 33 hapo.
Oh, 34, 34K.
Yeah.
Okay. So hii 34K ndio ulifanya for this 4 years?
Yeah.
Ama kulikuwa na salary review?
Hiyo 20, yeah. Hakukuwa na salary review.
For 4 years?
Yes.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, mi najishtukisha hapa, but nisha work media na najuaga ama celeb naonaga kwa screen au ndio ulipwa. Hata wengine juaga naishi maisha ingine jo.
Yeah, iko hivyo. And then pia ukiwa hiyo position kuna job mingi sana.
Yeah.
Yeah. So wale wasee mingi wanatoka shule saa hii, it's a different generation na wataki kuchoka sana.
Yeah.
Manze lazima ufanye kazi.
Yeah.
Na kuanzia it's not easy. Yeah.
Ah, hiyo lazima. Mi I hope kuna watu wanalearnigio like from this podcast.
Yeah.
Like a lot of podcasts ukienda kwao utapata it's one show per week ama two shows a week.
Yeah.
Iko Nini, there's an hour every day.
Yeah.
And there's a reason why there's that, 'cause unapataga like hata kwa hii space yetu you can either make it pay you ama you can have it as, unajua, a side hustle. Na huko majuu unapata people are making podcast pay them. So mi niko zile za why is mine a side hustle, why can't it be the main hustle?
Yeah. Yeah.
So yeah, lazima ufanye kazi na it comes at a cost, unajua, 'cause kuna time unaanza kujidoubt, uko like, ah, is this thing actually going to work, is it, unajua?
Yeah. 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 Yeah, true.
Yeah, so na understand kile unasema. So okay, so wacha tu.
So after hapo, after assistant wakanipromote nikakuwa officer sasa.
Oh, okay.
Yeah. Then of course after officer pia salary inaenda juu. Yeah.
Oh, okay. So officer sasa lo ikaingia?
Kaingia 75.
Oh, 75. But hizi zote we are talking gross every time, sindio?
It's almost double. Yeah.
75 kiwa net inakuja to around?
Ilikuwa na 50 something. Yeah, 50 something.
Okay, 50 something. Okay, let's even put it at 60K, yeah? So how many hours per week are you working at this juncture?
So the normal ile hours iko kwa contract ni 9 to 5 ama 5:30, yeah?
40 hours? Yes. Yeah.
But of course kuna those extra hours you put. Ni job yako, you have to meet deadlines, so lazima you work some extra hours.
Yeah. Okay.
But the normal hours ni ile 8 hours.
Okay.
Yeah.
For most Kenyans earning around 60,000 shillings net, they are comfortable. Kwa nini uliamua kuangalia the online space? Ama unasema best yako ndio alikuchanua?
Hata basa before niende online space, nilipromotiwa to finance manager.
Oh, so okay.
Yeah. So finance officer nilikaa like 8 months.
Ukipata hii around 50 something net. Alafu kakwa na finance.
Sasa nikapromotiwa finance officer 110.
Oh, finance officer, so iko kwa 110. 110 comes to around 70 something, huh?
Yeah, 7 something.
Yeah, okay. Okay, so finance officer ulikaa for how long?
Finance officer ilikuwa 8 months around there.
Yeah. Alafu wewe mwenyewe ndio ukaquit.
The same period na finance manager hapo sasa.
Yeah. Wewe ndio ukaquit ama nini ili happen?
Nilitransit. Yeah. Manze kuquit job Kenya ni tricky. Unaweza quit hauna kitu ingine.
Yeah.
Yeah. So Kenya mi naweza ambia watu ukitaka kwenda job ingine make sure ushapata hiyo job ingine.
Yeah.
Yeah. Usiquit ati uende ukae kwa nyumba. Nairobi utalipa rent na nini?
Utakubali. Life ni nini? So ukisema ulitransit unamaanisha?
So inamaanisha like hii job ya online, nilianzia 50%. Those are like 20 hours kama venye nilikuwa nimewambia.
Oh, okay.
So hizi 20 hours nilikuwa na nikiwa huku, okay, nilidisclose na mdosi wangu.
Unazimix.
Nikamwambia kuna part job nimepata na nitakuwa nafanya, but niko 50%, like 20 hours. So this 20 hours I can work in the evening ama early in the morning.
Yeah.
So haita affect the main job.
Affect my main job.
Yeah. So akakubali. So sasa venye job huku ilikuwa mob, akuja nikamwambia sasa juu pale contract inasema lazima upeane one month notice.
Yeah.
So venye nilipima nikaona job imeongezeka, nikamwambia like 3 months, nikajipanga nikaona nimwambia like 3 months prior to, juu hata kama nikuleta mtu mwingine atakuwa na time nimemtake through what happens in the organization.
Atakuwa na time.
Akasema it's okay, juu alikuwa ameniambia in case kazi iongezeke, alikuwa free.
Yeah.
Kuna wadosi wazuri, kwa wapi ukipata better opportunities.
Yeah.
Yeah.
Okay. So ukampata.
So after those 3 months vile nilimpea hiyo notice, akakubali. So venye zilisha nikakuja huku kwingine, although sikuwa full time, but pay ilikuwa much better kama venye ukiwa huku Kenya.
Yeah.
So bado bills nilikuwa comfortable.
Okay. So each time ukifanya 20 hours a week, eh? How much are you making per hour?
Nilikuwa nalipwa on monthly basis, eh?
Yeah.
That's ilikuwa 2500.
Dollars.
Yes.
Oh, which is good because this was when the dollar was around 120 shillings, you know?
130.
130.
Yes.
Okay. So this comes to around 325.
It's around 340.
Yes. Okay.
Yeah.
Oh, okay. So you time sasa you're working your 20 hours, but you're being paid per month. At what point did you decide hii kutafuta hii ya kulipwa per hour, hii ya ku
Yeah. So it's the same job, eh? Basa ukiingia full time, eh? Wanaiweka in terms of per hour.
Okay.
Yeah.
And how do they know that you've actually worked for your 8 hours? Umepatia.
So wako na system yenye una put in your hours. They monitor how you work. But pia since before kuandike walikuwa na wase wanafanya hii job. So they know the ile kazi wamekupea, you might take this time na number of hours. So mzungu by the way ni very clever. So kama unatafuta those online jobs na ni wazungu, ile kazi wanakupea they know.
Yeah.
Ile time wamekupea lazima u take that time kufanya hiyo job. Juu pia maybe ameifanya, maybe he took or she took 3 hours.
Yeah.
So amekufanya, amekupea, anajua maybe uta take 3 hours ama 3 hours and a half.
Yeah.
So ukipeana maybe report after maybe one day, naye alifanya na 3 hours.
Yeah.
So unaona ni issue hapo.
Yeah. Okay. But so okay, 'cause kila na try kuunderstand ni saa umewambia I've quit this other job, ndio sasa naanza kuwaworkia. There had to be part tuliruka ni the interview process, sindio?
Or the interview process.
Yeah. So I think wacha tuanze na hiyo
So hata before tuende interview, ndio nifike full time, sikuwa 50%.
Yeah.
After those 3 months venye nilipea my previous employer, nilikuwa 65% pale hivyo.
Yeah.
So that's why nakwambia ile do nilikuwa napata kwa hiyo 65%, ingeni make niweze kulipa bills zangu hapa.
Yeah.
Yeah. So sasa after ndio nikuwe full time, kuna okay, ile kampuni nafanya nayo ni NGO. NGO zinapata donations.
Yeah.
So kuna donation walipata, so kazi ikakuwa mingi. Wakaniuliza kama naweza kuwa full time. Juu nilikuwa nimewambia one thing, nilikuwa shule, nilikuwa nafanya masters yangu na bado walikuwa wanajua kuna kampuni ingine na nasaidia.
Yeah. Oh, okay.
So akaniuliza utaweza kuwa full time na uko shule na kuna hii kampuni unafanyia bado. So nikawaambia hii kampuni I no longer work for them because niliona job imekuwa mingi, I need to concentrate more on this other side.
On you. Yes.
Then bado masters yangu nilikuwa nimemaliza coursework.
Yeah.
So ni project you do from home.
Yeah.
Yeah. So wakakuwa comfortable.
Okay. Okay, but vile nilikuwa nimesema tulikuwa tumeruka the interview part.
Interview part. Yeah.
Like, okay, let's not even go to the interview. Let's start with your friend telling you kuna online jobs.
Yeah. Yeah.
So by the time base yako anakuambia, ye mwenyewe alikuwa shaanza kufanya.
Yes.
Na ni msee mlikuwa naye kampo?
Hatukuwa naye kambo, tulijuana kwa job. Yeah, kwa job.
Yeah, mlijuana kwa job. Oh, so ni msee mlikuwa na work naye the same company?
Not the same company. Juu ni si like hapa podcast, eh? Kuna wale wase wengine wanafanya podcast mna relate na wao.
Yes.
Yeah, hivyo sasa.
Okay. So akakwambia you can apply, si ndio?
Yeah, you can apply and you can get.
When you apply, what are they looking for?
Yeah.
Do you have to have a degree? What do you need to have?
Ni kuna hizo requirement tu kama hapa Kenya, they list.
Yeah.
Wana issue advert, then wana issue requirement.
Mm.
So kama uko na university degree, kama uko na, they require masters, they write there.
Mm. Mm. Mm.
So kama wako na wanataka CPA, they write there.
Mm.
Sasa kuna hizi online zingine ziko mingi, but unaenda hapo unapata wanasema they want someone in US.
Mm. Yeah.
So hiyo hata ukiapply hautapata.
Yeah.
But sasa kuna ingine wanasema they want, ile mtu anataka ni anywhere in the world.
Mm.
Yeah.
Mm.
So hiyo unaweza apply na unaweza pata.
Mm. Okay.
But sasa ina depend pia na CV yako venye unauliza hizo requirement, eh?
Mm. Mm.
So hizo vitu wana require hapo ni muhimu sana ukuwe nazo.
Mm. Mm.
Juu maybe kuna watu wengine hapa naonanga wana apply job imeadvertisiwa, hawajameet requirement, but they still apply.
Mm. Yeah. Yeah.
I don't think hiyo inaweza work kwa online job. Juu imagine job imepostiwa anywhere in the world.
Mm. Yeah.
So population yenye ina apply ni crazy.
Ni ridiculous. Mm. Mm.
Hata kama tu ni Africa, population yenye ita apply ni crazy.
Yeah. Mm.
And it's only one person that wana require. So lazima ukuwe umemeet hizo requirement.
Yeah. Mm. Mm. Oh, okay.
Yeah.
Na nakuuliza kuhusu watu wengi watashindwa in such a job because you tayari we know you have a degree, si ndio?
Yes.
So hii job yako specifically, did it require you to have a degree?
Yeah, it needed a degree.
Okay.
Then walikuwa wanatafuta msee anaweza set up accounting system.
Okay.
Yeah.
So experience of setting up an accounting system.
So then sijui kama unajua kuna accounting system inaitwa QuickBooks.
Yeah, QuickBooks naijua.
Yeah.
Yes.
So watu wa US wengi wanatumia QuickBooks. Juu QuickBooks ni ya US.
Mm. Mm. Mm.
US wana promoting sana products za US.
Zao. Yeah, that's how they stay rich, eh.
Yes.
Mm. Mm.
So unapata kampuni mingi US zinatumia QuickBooks.
Yeah.
So in QuickBooks kuna kitu inaitangwa chart of account. Chart of account ni ile like ukinunua hii mic, hiyo cost unaipost in a certain line.
Mm. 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 Mm.
Ukipata donation kuna line fulani unaweka hiyo pesa.
Mm.
So walikuwa wanataka msee anaweza create hiyo chart of account.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Okay. Mm.
So na mimi kuna kampuni mbili nilikuwa nimecreatea hiyo chart of account hapa Kenya.
Yeah.
Na nilikuwa nimewacreatea free.
Yeah, oh, okay.
So hiyo kitu iko kwa CV yangu.
Mm.
So waliiona, sasa ilikuwa hiyo ni kama yenyewe ilifanya waniite interview.
Mm. Oh, okay.
Yeah, juu hiyo ndio kitu walikuwa wanatafuta.
Mm.
Yeah.
Mm. Oh, okay. Okay. Alafu sasa ukisha apply, let's say unapata mse iko na skill level yako but hakuenda university, 'cause unajua siku hizi juu ya nini, Kenyans are very dishonest.
Yeah. Yeah, true.
Akidanganyana alienda Mount Kenya University na hajaifika huko. How did they do? Did they call the university to find out?
So US wako na kuna system, sikumbuki jina yake, but kuna website hapo wanatumianga kusearch mtu nini zako.
Mm. Mm. Oh, okay.
So by the way, it's very important kama umeandikwa na employer, as long as Kenya tunajisikianga, but just know employer is the king.
Credentials. Mm. Mm. Yeah.
Juu maybe ukipata court case, siku hizi court case naonanga ukigoogle tu unaona Mwafrika versus Moses inatokea.
Mm. Yeah.
So akikusearch pale hiyo kitu itokea, juu ile kitu ni kama Google, unaona Google venye ukisearch inaletanga kila kitu pamoja. So hiyo website iko the same.
Mm, mm. Mm.
So inatafuta kwa Google, inatafuta kwa Explorer, kwa vitu mingi.
Mm.
So ikikuleta kama uko na court case, that's a red card.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
Okay.
So lazima ukuwe very clean.
That's yeah.
Yeah.
So kuwa nini sawa, 'cause okay, sawa.
Yeah.
So usha apply your experience yako, then the interview process ilienda, ilihappenaje? Ilikuwa online, of course, Face to face ama just typing?
Online. Face to face.
Okay, video.
Yeah.
Mm.
Virtual.
Yeah.
So ukisha apply, kama uko successful candidates, wanakutumia tu email ile ya kawaida.
Mm. Mm.
Then wanakuuliza kama uko comfortable for interview. Oh, that's a definite yes.
Yeah. Yeah.
So wanakutumia zile hours wako free.
Mm. Mm.
Una choose one.
Yeah.
Of course ni US, mostly hours itakuwa usiku.
Yeah. Time ya Kenya.
Yeah.
Mm.
Time ya Kenya itakuwa usiku, maybe uko 8 ama 9.
Mm. Mm.
So unachagua yenye unataka.
Mm. Mm.
So ukishachagua wanakutumia link ya hiyo siku.
Mm. Mm.
So the first interview ni mara mbili. The most critical interview ni mara mbili.
Mm.
So the first interview ni wana kuexamine kama you are able to talk English.
Mm.
So hiyo ndio kitu wanaangalia.
Yeah. Yeah.
And it's not only talking English, ni kama ile kitu wanasema wanaelewa.
Mm. Mnaelewana. Mm.
Mnaelewana, kitu kama hiyo.
Yeah. Mm.
So the second thing, ukishapata, ukiapply job na then uitwe interview, it's very important kuangalia ile kitu hiyo organization inafanyanga.
Mm. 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 Yeah.
Yeah.
Okay.
So ana try kutest interest yako na ile organization.
Mm. Mm.
So the The other thing ni inakuwa hii question ni iko almost kwa kila interview about yourself.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
So hii about yourself wana test kama ile kitu umetell kwa CV ni ukweli.
Ni ukweli.
So maybe kwenye ulienda shule, zile miaka umefanya kazi, experience, ile difference umemake kwa ile kazi umefanya, it's very important.
Yeah.
Sio kuamka tu job unaenda, as long as umeenda unangoja pay at the end of the day. So wanatry kuona kama kuna difference umemake.
Yeah.
Then wanakuuliza hiyo difference ulimake aje. Then the other thing ni si sasa si wanataka mse kama yangu walikuwa wanataka mse anaweza create hiyo chart of account. Sasa wanakuuliza how can you make that thing. But of course wakikuuliza hivyo washatafuta consultant mwenye amewaelezea penye hiyo kitu inaweza fanywa.
Oh, okay.
But yule msee juu ni consultant, unajua consultant huku nje wanado.
Yeah.
So yeye haezi fanya ile job, juu pesa ni kidogo. So unawaelezea. Wakiona unaweza, then sasa kuna second interview. So second interview ni practical.
Okay. Oh, okay.
Wanakutumia like job. Wanakuambia wanakutumianga prior.
Na bado ni video.
Wanakuambia kuna hii test uprepare.
Oh.
Ukisha prepare, so kama ni hiyo chart of account wanakuambia uprepare kwa Excel.
Yeah.
Juu Excel siku hizi unaweza ina integrate na so many website ama so many nini hizo systems.
Yeah.
So ukishaweka kwa Excel, watakwambia utapresent. So hapo wametest skill yako hiyo chart of account na wanatest skill yako ya presentation.
Yeah.
Juu as a manager kuna kitu lazima utaenda kupresent either kwa other management managers ama kwa board.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So presentation skill ni very important. Then pia wanameasure your confidence level during presentation. Yeah.
Oh, okay.
Na kama pia unajua presentation unaweza kosea kitu. How are you able to come out of that?
Yeah.
Yeah.
Okay. So uka go through those two interviews.
Interviews. Then, yeah. Then sasa the last interview alikuwa ya kumeet the CEO. Hiyo ukishafika hiyo ya kumeet CEO, unless you make very big blunder.
Uko sawa. Yeah, ushaipata.
Ushapata.
Okay. Alafu sana ukaanza job.
Sasa nikaanza job.
So ukianza job, if it's an American company, I know Americans pay wages, and apart from wages they pay bi-weekly. If you're working remotely, are you still paid bi-weekly? Are you paid wages? How does it work?
So yeah, kuna hiyo narrative they pay by weekly, it's true, but kuna companies zina pay monthly.
Okay.
Yeah.
So mnaweza sikizana tu like.
Yeah. Kama my partner, wale wako US, they are paid by weekly.
Yeah.
But hao juu wako Kenya, they are paid monthly.
Oh, okay.
So Americans, they look state rules zinasemaje sana sana. So kama huko si unajua ni state.
Yeah.
So hapa sasa tuassume Kenya is a state, si ndio? Wanaangalia rules za Kenya zinasemaje. So ni kama ni monthly, they are comfortable paying monthly.
Okay.
Kama state ya US fulani inasema bi weekly, they pay you bi weekly.
Oh, so wewe ulichoose kulipwa monthly.
Yeah, mi na I prefer monthly.
Yeah. Alafu sasa hii time
But pia kampuni yetu, it pays anyone monthly. Yeah.
Yeah, okay. But sasa time una negotiate, did they negotiate in terms of monthly ama wali negotiate na we in terms of per hour?
In terms money.
Yes, wakikwambia like this is going to be your salary.
Already ile jobs mingi huko US, wakiadvertise washaeka range ya do.
Yeah. Oh.
So wanakuuliza, are you comfortable with the money?
Oh, na wakitunakuuliza wakiweka hii range wanaiweka as monthly ama as hourly?
Monthly. Wao walikuwa wameweka, mostly wanaekanga per annum.
Oh, yeah, states wekaga per annum.
Yeah. Wanaweka per annum.
Okay.
So ni wewe una divide by 12 months. Unajua kila month unapata.
Ujue.
Kama ni bi weekly, una divide by ni 52 times 2 by those year.
Yes. Tuseme basically by 100.
Yeah.
Alafu ujue ni aje. Oh, okay.
Ujue ni aje.
So, alafu sasa ukaanza. So hata hii time ulikuwa umeanza, 'cause sahizi ukianza ulianza hiyo part time, eh? Ilikuwa inafeel aje ku earn like more from your side hustle than your main hustle? Because that was literally, this was your side hustle ukianza. 'Cause si full time job ulikuwa unaenda kwa ofisi.
Okay, I think ina depend na mtu, eh?
Yeah.
Juu it's good maybe you teach your kids money management, eh? How to handle money. Like mimi nilianza kuhandle money I think class 6. Mathe alikuwa ananipea do, naenda nalipa school fee.
Yeah.
So hata hii do kama imeingia mingi sishtuki.
Yeah.
So kuna msee mwingine aliandikangwa na FAO, I think you know FAO. Food
Yeah.
Inaitangwa food what?
Yes. Food something of, okay, organization.
So tulikuwa naye job. Wale wasee wanalipa vizuri. So alikuwa ananiambia the first month alifanya kazi, sasa kwenda kuangalia akaunti yake alishtuka.
Yeah.
Juu ile difference ni kubwa sana. So I think it's uteach watoto wako money management mapema.
Yeah.
Hata wakiona do mingi wasishtuke. Juu maybe hapa nje kuna mtu mwingine anapata maybe 500K, eh?
'Cause wajua inaweza isha.
Anapiga sherehe Monday to Monday. Then by the time 2 weeks ama 3 weeks inafika, amesota.
Ameshasota.
Yeah.
Like if something like a pandemic shows up, haiwezi survive.
Haezi survive.
Yeah, 'cause iko na no backup, iko na no what. Yeah, 'cause things happen, najua, like everything kuna kuwaga na ile like you should have something to fall back on.
Yeah.
Okay, so hii time, 'cause hata vile umeboka juu ya money management, I always
Then pia mimi unajua sasa niko kwa finance, so I'm used to kuona pesa mingi zinapita kwa mikono yangu.
Yes.
So hata kama ni yangu imeingia mingi, I'm comfortable. Yeah.
Okay, but wacha tubonge juu ya money management, eh? So let's start at the beginning. Hii time ulikuwa unafanya internship, where were you staying? Because you are earning around 20K. Where were you staying? Ulikuwa na stay solo ama you're still at home?
Nilikuwa nakaa solo.
Yeah.
Okay, mi nimetoka Embu. So Nairobi, mimi ni mtu wa Nairobi by bus. Unajua either you are born by Nairobi ama you came by bus.
Yeah. Yes.
So mi ni mtu wa by bus. So Nairobi tu ni sister yangu alikuwa. So ni kurent.
Yeah. So rent yako ilikuwa pesa ngapi?
So hiyo ndio unasema nilikuwa single room.
Yeah, single room. How much are you paying?
Ilikuwa 5K. Na sikuwa peke yangu, tulikuwa si wawili.
Okay. So mna split, so tuseme 2500.
25.
Okay, and then of course you grew at some point, ukaanza kupata 45K. Where bed sitter, how much were you paying?
Kaingia bed sitter 75.
Oh, 75. Okay.
Bado tulikuwa wawili.
Yeah, 75, so 73750. Yeah, okay. Alafu after hapo ukaenda kwa keja 75K.
Sasa after hapo nikaingia one bedroom.
Yani ukaanza kulin una earn 75K, which we said was around 60K. So let's say 60K net.
Around 60. Sema between 55 na 60 hapo, yeah.
Let's just talk about net, yes? So ukiwa 60 net, rent yako ilikuwa?
So nilikuwa one bedroom hapo.
Yeah, how much?
Ilikuwa 16K.
Oh, 16K.
Yeah.
Where is this?
Ruakabete.
Oh, Lower Kabete.
Yeah.
Okay. Alafu from hapo ukaenda 110. Ukiwa 110, 110, you used to make like 70 what?
So ilikuwa around 78 hapo hivyo.
Okay, 78K. Yeah, did you stay at the same place?
But of course unajua kuna deductions zingine kama za sacco, hizo vitu. So si ati pesa yote inakaa kwako.
Yeah.
Yeah.
So after Sacco and everything, you used to have like,
52 hapo.
oh, 52K.
Yeah, 52K.
Hii ni before ulipe rent?
Yeah, before nilipe rent.
Na so rent, how much were you paying rent at this point?
So at this stage, sasa hapo ndio ni kam nikapata mjunior. So ilibidi ni to shift kwa two bedroom.
Oh, okay. Okay.
So two bedroom tulikuwa tunalipa 24K.
Oh, 24K.
Yeah.
Okay.
But still, I was not relying on the 110 ama the 52 100%.
Yeah.
Nilikuwa na other side hustles yenye zilikuwa zinanipea maybe ilikuwa 30, around 35K ukitoa tax.
Okay. Oh, okay. Yeah.
Juu in Kenya kama uko na other employment, you are treated as a secondary employee in the other side.
Yeah.
So tax yako inakuwa high.
Yeah, it's already inaanza hiyo 30% ama?
Iko unadungwa 30%.
Okay.
Instead sasa unaona consultant wanadungangwa 5%, wewe unadungwa 30%.
Yeah.
So kama ni 50 inakuja around 35K.
Oh, okay. Sawa sawa. Okay, alafu around it same time you start your e-hustle, sindio? Yeah, online.
So hii sasa nilikuwa after I think 2 years.
Okay, so when you start your online hustle, you need good internet, of course.
2 years sasa kutoka ninge hiyo two bedroom.
Yeah. Si unasema you need good internet, sindio?
Yeah, of course, of course, of course.
So you stayed at the same house?
Yeah, kuna, sijui kama I'm around to name the company.
Yeah, yes, you can name.
Yeah.
Yeah, unaweza.
Kuna Safaricom, eh?
Yeah.
Fiber yao ni mzuri. Yeah.
Ilikuwa hiyo area yako?
Ilikuwa.
Okay.
Yeah. Na sasa ni remove Keno.
Yeah.
Yeah, Keno kuna fiber.
Oh, yeah, Kino kuna fiber. Okay.
So uko Keno keja ya dongapi?
Sasa ni hiyo ya 24 kwa hiyo two bedroom, kuna, yeah.
Oh, 24K. Okay, two bedroom. Okay, sawa. So uko hapa Keno, do imeanza kuingia.
But still, ukiwa hiyo online, bado wase wanakupea do ya internet. So hauna excuse ati ukiwa meeting una break break.
Oh, na nakupatia do ngapi ya internet?
So mi walikuwa wananilipia $80.
$80. That means $80 if you even wanted 80 MB hapa Kenya you could have gotten.
Uko sawa.
Yeah. Wewe so ulikuwa unachukua ngapi?
Hii ya 41, hiyo ni 20 Mbps.
20 MB. Anyway, ni msafiri. Because ningechukua hiyo 80 MB. Ningechukua tu, you're paying for the internet? Okay.
So hauna excuse ati internet ni mbaya.
Yeah.
Juu pia wamefanya research. Unajua akikupea hiyo do, wamefanya research internet Kenya iko aje. Na prices pia.
Yeah. Okay. So, ukaanza hizi side hustle. This side hustle at some point would even give you over 300K, si ndio?
Yeah.
So hii 300K unaipata, salo yako bado tuseme una keep ile 52, so you're at 352K, you're still paying rent ya 24K.
Yeah.
This is good. This was really good money management. For how long?
And mark you, your partner is also working, so bill ya nyumba si wewe peke yako.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
But then that's very important. Kama uko na partner ana work, it's good you be in good terms na yeye.
Yeah.
Ndio msaidiane. It makes easier as a man, eh? Juu pia as a man, ile do unapata unaweza invest in other things, eh? Yeah, juu unajua hata ukifail ukikama in your later ages, wife wako hataangaliwa.
Yeah. Yeah.
Mostly ni wewe utapinpointiwa ulifanya nini.
Yeah.
So kama mna share bills na wife, it makes easier for you to invest in other things. Yeah.
Yeah. Na understand kilo unamaanisha. Alafu vile au semaga like two income households zina finding it easier to make wealth than one income households.
Yeah.
So one income households pia, like the probability of very many fights is higher because one person is totally dependent on this other one.
Yeah, true. Yeah. Yeah.
Lakini ukiwa na hiyo independence ina bringing like a certain level of, najua, harmony.
Yeah, kuna hiyo kitu ukitaka kuingia town unaomba pesa.
Yeah.
Si, yeah. Inakuwa tricky, yeah.
Itakaa ikileta nini. So wife hii time kwani range yake ya saloni around how much hii time yote?
Sitaki kudisclose range yake, but she was earning good.
Yeah. Okay. Oh, she was earning good.
Yeah.
Okay. Alafu so mkaendelea, mlistay for hii space for how long ama bado mko tu hapo?
Tuko hapo tulimove. Sasa venye niliingia full time, na pia yeye alipata the remote work, ilibidi tutafute a bigger space.
Yeah. Oh, alipata remote. Okay.
Yeah.
Oh, so nyote mliamua tu ni remote. Okay. So yeye pia na assume ni graduate.
Yeah, yeye ni graduate.
Yeah, 'cause
Alisomea sa hiyo university. But ni graduate na yeye ako side ya human resource na ako na certification ya human resource.
Okay. So 'cause that's another thing ile maybe kuna msee atakuwa akiwatch atakuwa akisema hizi jobs, tuseme if I want a job in accounting I have to be a graduate, if I want a what I have to be a graduate. Ama is it a must?
Come again? Come again?
If I want a job, hizi online jobs, yes, kuna mtu atakuwa yes they exist, but to get them you have to be a graduate. How true is that? You have to have a university degree.
90% true.
Yeah.
Juu, unajua wase wanatafuta msee ako qualified na wase wamesoma.
Yeah.
Si kama 90s ati wenye walikuwa watu wako na degrees ni kidogo.
Yeah.
Sasa unaenda graduation kama sisi tukigraduate tulikuwa 10,000.
Oh, okay.
University of Nairobi kigraduate your time, eh? Okay, si shule yetu pekee, with other schools 10,000.
Yeah.
So imagine na graduation ni twice per year.
Yeah.
So na assume hiyo mwaka University of Nairobi ilikuwa na graduate 20,000. Na msee amefanya BCom, msee amefanya actuarial science, msee amefanya economics, anaweza fanya accounting.
Yeah.
So assume 3,000 out of 10,000 wame come from those three schools.
Yeah.
So umeingia job market watu 3,000. Na hawa wase wanatafuta the best out of the 3,000.
Yeah.
So lazima ukuwe very good. So that's why nasema probability ya ukuwe na degree, it's very high, 90%.
Oh. Okay.
And it's currently I don't, ni mbaya sana juu niliona government wali increase pesa ya university. So means watoto wa matajiri ndio wataingia university.
Yeah. Yeah, kwa hizi universities. Okay.
So sijui itakuwaje. So hiyo poverty gap inaweza endelea kuwa kubwa.
Kuwa, yeah. But internet somehow ni like the great equalizer.
To some degree. Vile usemaga.
Sasa hata kama una degree, kuna hizi technical courses like programming. So like naona wanataka IBM, wanataka sijui Python, uko na hizo skills, so hasa wanaweza pata.
Oh, na hizi kitu kama hiyo IBM, how much are we looking at per hour?
Sija concentrate sana, but they are paid better than us. Yeah.
Oh, okay.
They are paid better.
Because kile musemaga, unajua the advantage of Kenya is even if you're earning $10 an hour, if you can work for 8 hours a day, that's $80. Eh? $80 right now, a dollar is at least 150 shillings. Eh? So you're talking about 12,000 shillings. 12,000 shillings if you work, is it 20, 12,000 shillings only per day, sindio? If you work 20 days in a month, we are talking about at least 240,000, and this is good money in Kenya.
Yeah.
You see, so I feel like that's the advantage. Yeah, those.
But hii $10 ni ngumu upate kama kampuni iko US ikikulipa $10 per hour. It's very, wana starting 15 wengi.
Yeah. So nachiki, that's why tunabonga juu ya like the opportunities, like come say you out there, just look for jobs.
Yeah. Yeah.
Maybe you can get that lazy person who wants umfanyie, 'cause hizo pia huwa zile wasiopata watu wengine wawafanyie job.
Kumfanyia. Manze ni tricky, ni tricky. Ni kama venye wasee hufanyiwa project za masters.
Yeah.
Then ukienda kudefend unashikwa. Juu haujui huyu msee alifanya research yake aje.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So unaweza fanyiwa, ukienda presentation hauna clue kenye kilifanywa. Juu unaulizwa swali unakwama. So atashuku huyu mtu.
Yeah.
Then kuna meetings. So per week lazima umeet twice.
Oh, okay.
Yeah. So unaona sasa uta spend a lot of time kufanyiwa vitu juu lazima ukae na yule msee ujue venye alifanya.
Okay.
Ndio ukienda ile meeting uko ujue uko up to date.
Yeah, ujue. Okay. So, oh, but nini, it's an interesting whatever. It's so for advice yako kwa graduates ni gani? Because I'm sure there's a lot of graduates.
So advice yangu kwa graduate, juu venye nilimaliza university ama college, nilidiscover I had a lot of time, free time. Na ni kitu mtu akiwa university haonangi, ako na free time. So ukiwa pale, just enda kwa Google search, ile kulingana na ile career huko ama ile course unafanya, search those three free certification.
Oh, free certification. Yes.
Hizo.
Yeah.
Juu ana assume ukiwa university hauna do ya kulipa like those $5. So kuna hizo free. Ukiwa free, juu siku hizi hata university mingi ziko na computer lab na ziko na internet inafanya. So fanya. Maybe kila siku moja uko na one class, morning class, afternoon, spend a few hours kufanya hizo.
Yeah.
So maybe after 2 months utapata hiyo certification. Utatoka university na a skill ambayo inatafutwa hapa nje.
Yeah.
Yeah. Then pia usiogope ku volunteer, fanyia watu kazi bure.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, because it goes into your CV as experience.
It goes into a CV and then you get, sorry, you get to kupata experience ya kufanya vitu. Juu pia unaweza soma kitu ukae sana, by the time unaingia kwa market umesahau kenye ulisoma.
Yeah.
Yeah.
Okay. Oh, yes. But so saizi maybe kuna graduate anatuwatch saizi alafu anashindwa like, are there jobs out there, like even right now, ama zimeisha hizo online jobs, are they there?
In Kenya ama kwa dunia? Ziko, ziko, ziko. Yeah. Ziko, hata kuna employer wazuri, you apply, then they sponsor you to go there. Wanakutafutia hiyo work permit.
Oh, okay. Yeah, but of course it's
Ni kama sasa ile Kenya wana export nurses. No, Kenya exports a lot of nurses.
Yeah, Kenya exports a lot of nurses. Yeah.
So nurses is one of the ile career iko na a lot of jobs currently. Juu kama UK nimejua si wawili wameenda. Then auditors pia UK wanatafuta a lot of auditors pia.
Yeah. Oh, okay. Yeah. But mi unajua naiangalia hata hivi, naiangalia from perspective ya it's better to be hapa.
Kufanyia hapa Kenya
Unajua kwa nini? Let's say una earn your cost of living.
juu ya nini? Cost of living, yeah.
Yeah, because Kenya, even with $15 an hour, whatever we were talking about, remember, this is comfortable living.
Yeah.
Because $15 an hour, as I said, you're working 8 hours a day.
Yeah. Yeah. Yeah.
That's $120.
Yeah.
That's 18,000 shillings a day. 18,000 shillings a day. Let's say you work, vile tumesema, 20 days, which of course you'll work more than 20 days. That's 360,000 shillings. This you can live comfortably in Kenya. In America, you might need a second job in Kenya.
Yes. But the problem with Kenyans, ukipata do kama hiyo, Unataka kumove area ingine which life is very expensive. Hiyo ndio shida.
Yeah, keep it simple.
So as a young people, keep it true.
Yeah, minimize cost zako.
Zako.
Jipange, nunua vitu kadhaa like accounts and nunua that piece of land, nunua ama vile musemaga accounts za build ocha ka tayari uko na land ocha build, because I feel like internet is going to spread so much that at some point you can also be able to work remotely ukiwa ocha.
Kwanza I was being told Airtel internet in Ocha siku hizi iko poa sana.
Yeah. Oh, okay.
Na ni mtu wa Safaricom alikuwa ananiambia. So inaweza kuwa kweli.
Yeah. 'Cause unajua internet vile tunasema ni the great equalizer, 'cause job kaa yako si unajua you can work from anywhere, sindio?
Then kama mmetoka the same village, Elon Musk akileta hii kitu yake, mnaweza chukua hiyo internet then mshare.
Yeah, then you share. Unaona, so that's why nafeel ni kama saizi kuzungumza na hii kitu imehappen Peponi, ile wasi wamebuild mahao alafu mahao zinaanza, uliona
Mao zimeanza?
Peponi Road? Haujaona hiyo nini ya Peponi Road hapa West?
Hapana.
Mahao kuna developers juu alianza kubuild nini next to property ingine, so these very expensive houses have become unstable. Watu wanaambiwa these houses are unoccupiable, tokeni, nyumba itakuangukia.
Hazija meet standards.
Zizizi, like we try to imagine you build your house, eh? Let's say umebuy land, maybe you bought land in the year 2000 and you built your house, sindio? And then there's this empty land next to you. I come and I take this empty land, sindio? And then vile Kenya si hufanyaga ni pale property yako imeishia, that's where me I start building, 'cause hii property ni yangu.
Yeah, true. Yeah.
So I start, naanza kuchimba mpaka I end up messing up with your foundation.
Yeah.
So now since nimemess with foundation yako, now your house is at risk.
Juu unatumia hizo makatapila na zina shake ile nyumba ingine.
Yes. Yeah. So hizi hao very high expensive houses, wanasema zingine zinagoigi for as much as 200 million. People had to be evacuated.
Yeah, even apart from that, kuna hii YouTube ya Ranamo.
Yeah.
Juzi walitoa hii ya title deeds. Sijui kama umewatch.
Sijaicheki na nilikwenda kuicheki.
Nairobi ni crazy. Umejenga, msee anakuja na title ingine. Na anakuja na goons. Unatolewa. Ukienda kwa court, kesi yako inashinda kupostponiwa.
Yeah.
So wasee maybe waende hapo wa watch hiyo inaitwa title deeds.
Oh, okay.
Ameleta a lot of right to the people. Nairobi ni crazy.
Yeah, Nairobi is crazy.
Yeah.
Nairobi is crazy.
Juu kama kuna mama mwingine hapa tu South C kwenye alinunua shamba in 90s.
I think I know about her. Yeah. Patiana your story.
Umemsikia?
Patiana your story. Yeah. I think I know about it.
Na of late, juzi juzi msee akakuja na title.
She was running a school. Ama what was she running?
Alikuwa na run security firm.
A security firm, yes. For over 20 years.
Over 20 years, imagine.
Wakakuja akamwambia she does not own that nini. Na hataki rent ya hizo miaka zote zingine.
Na ako na title.
So it just shows you ni ukora. 'Cause it time yote I was here whatever for free. So hiyo ndio reality. That's why nasema like I feel like we need to start encouraging watu kubuild ocha, because that's when we can have, unachiki vile tukisikia juu ya states, tusikiaga New York, Texas, whatever, New Jersey, whatever.
Yeah. Yeah.
Unachiki like inakuwaga different places.
Yes.
Kenya tunasikiaga tu Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nairobi, Mombasa, Kisumu. Na alafu hatusikiagi these rural areas. Inafaa kuwa your rural area, like if you can work remotely, it's okay. Umechiki kama unajua content creator anaitwa Ayamarwa.
Yeah, it's okay. Yes.
You see like the house is building in the village. How long till people start doing that in their villages? And before you know it, the villages are changed.
Yeah, ni kweli.
Yes.
And also the cost of living Gishagi ni cheaper kuliko huko.
Yeah. You can have your farm.
Yeah.
Labor ni cheap.
Ni cheap.
Unaweza kuona nini. So yeah, unakula organic.
Unakula organic. Yeah.
Alafu juu ya nini hapo utatembea tembea, lifestyle haitakuwa, unajua Nairobi tunaitoka kwa gari, ingia kwa gari. Yeah, so kutakuwa na hizo nini. Yeah. So I feel like mtu asiangalie hizi opportunities as an opportunity to leave the country.
Yeah.
Look at them as an opportunity to live a very quality life.
Yeah, kama unaweza pata remote kufanya hapa Kenya, it's much better kuliko kwenda US.
Yeah.
Yeah. Juu pia pale maisha ni ngori.
Yeah, maisha ni ngori.
Kama ile life mlikuwa nayo, ulikuwa unauliza watu how much they pay one bedroom ama two bedroom.
Yeah.
Ile pesa wanakuambia manze.
Hapa unaweza ishi vizuri. Hapa like yeah, unaishi Karen vizuri kabisa.
Hayo unakaa Karen.
Keja on compound nini. Nishonaga watu wanaishi.
Na uko na watchman anakufungulia gate.
Yeah. Nishona how hapa hata Karen, eh? 'Cause unajua Karen I think ziko kwa the outskirts. Nishonaga house 150K like a month, and the house is like you have even like a lawn hapo nje, you have what, because the fact that it's far, and if you see, if you're working remotely, You don't need to come to town.
Yeah.
Unaweza kuwa hapo and whatever, but tusikue watu tuko na haraka ya kubuy pieces of land hapa Nairobi, yeah, without due diligence.
Yeah.
Like Nairobi inaweza kustress, Nairobi inaweza fanya uruke building.
But I think Nairobi it's over, it's past the due diligence. Juu kama huyo mathe anasema ako na title na ikisearchiwa iko. So ni diligence ingine gani utafanya?
Yeah, Nairobi I think imefika, it's Russian roulette, sindio?
Eh.
Yeah, it's Russian roulette. Ni ile like, this might be mine, this might not be mine.
Yeah.
Yeah. 'Cause hata nini unaweza nunua an apartment, sindio? Or an apartment block. So you bought your apartment, then years later tuseme huu mtu alibuildia apartment block akufe, sindio? Akisha kufa, some vultures wajue huu mtu amekufa, then they come and say hii property was there all along.
Ameenda. Yeah, we had that discussion with one of my friends, ni Prana.
Yeah.
Alikuwa ananiambia she thinks hapo ndio kunaenda. Umenunua apartment, but yule msee amejenga hiyo apartment, mtu mwingine anatokea na title deed ya hiyo shamba kwenye hiyo apartment kutaenda aje na ushanunua.
Yeah. Ushanunua apartment. See, it's just a loss.
Eh.
You take the loss and you whatever.
Eh.
So these are the things zile, and that's why now rural land becomes very attractive, because rural land, the fact inadharauliwa na watu wengi, you can build something good.
Yeah.
Probability ukienda kusearch kila kitu, kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Wacha your great great grandkids are fight another fight, but you at least live your life at least.
Yeah, true, true.
But ikifika level sasa you've lost everything you ever worked for, mtoi wako has nothing to start with, and how he supposed to build generational wealth?
Yeah.
Yeah, so I think kuna hiyo issue.
Na pia shamba Gishagi hazijapanda sana. So,
Hazijapanda. You can get some good pieces of land.
yes.
Alafu pia you can, this life you have to take advantage of people. So if you get mtu iko ocha has a lot of land, they don't see the potential, they want quick riches, you give them the quick riches.
Yeah, you give them the money.
Yeah, you get your land and you push it to nini. Mi najua, I know like a lot of illiterate, like super illiterate people ocha that have so much land because the great grandfathers you had what and
Hiyo side yenyu nimetembea, shamba ni mingi na ni kubwa.
yeah.
Yeah.
Nimekuwa nikifikiria kwenda kuanza kupatia na offers.
Eh.
Nimekuwa nikifikiria sana kwanza kwenda kupatia na offers zile za like si.
But a good thing, eh? Your people, I think wako more comfortable kujenga ocha.
Yeah.
Yeah. Sio kama side yetu.
Oh, okay. Nyamko comfortable kwa nini?
So watu wengi sionangi wakijenga sana ocha side yetu, hata kama mimi sasa najenga ile time anaenda kuretire.
Yeah.
Unlike sasa kwenyu, may find, acha nitumie tu jina Luos, eh?
Yeah.
Luo msee almost per month anaenda twice home village juu amejenga huko.
Yeah.
Eh.
Yeah. Kulikuwa na ile that argument of dead capital, remember?
Eh.
Kulikuwa na hiyo argument ya dead capital. Yeah. But 'cause me I feel like kitambo ilikuwa dead capital, but as soon as the internet came in, it stopped being dead capital, because kuna watu wale they can live anywhere because they can work remotely, and if they live outside Nairobi, the cost of living is super low.
Yeah. Yeah, true.
Because of internet, their kids can still get quality education. So unajua kitambo ilikuwaga like everything, like you have to come to Nairobi ama an urban center, 'cause everything from the quality of education to the quality of life to the quality, everything iko inabidi lazima kuja Nairobi.
Yeah, true.
So naona kuna hiyo nini. Oh, okay. So are there specific websites zile wasee wanaweza enda kutafuta jobs, ama how do people get online jobs?
So there are specific job boards, eh? But before I name them, eh? Mtu akipata job kwa job board, it's good, tuseme kama ni Iko Nini, it's a limited company na ina offer the remote job, eh?
Yeah.
It's good kwenda kwa website yao uone kama it's true.
Oh, okay.
Juu pia unajua con kama, acha nisiseme hiyo ni hapa Kenya inaweza leta shinda.
Con artist.
Eh.
Yeah.
So unaweza pata job, eh, imepostiwa lakini it's not true.
Ah, oh, okay.
Then the other thing, hapa Kenya ama huko, ukifanya application then uitwe, uinvitiwe interview ama uambiwe umekuwa successful, usitoe do.
Hizo like for us to do the interview you need to send $50. Hapo unafaa kujua ni red flag. Huu ni mdosi mgani ana need pesa kutoka kwangu?
So kama ananitafuta, si ananitafuta nimfanyie kazi.
Yeah.
Na kama ni do anahitaji, mi husema the first salary, si unikate hiyo do.
Yeah.
Then kama tuseme kama ni 50K unanipea na ulikuwa unahitaji 20K, si unikate hiyo 20K unipee 30 the first month.
Yeah. Si ndio? Ama hata since unanikata, nikata hata 25. Chukua the extra 5. We as long as utaikata from salo. Let me start low the first month because I didn't pay you.
So msee asipeane do, utagongwa.
Yeah, utagongwa.
Utagongwa.
'Cause hata nilicheka ati kuna boy alinipatia juu ya ati msali post online, eh? Ati I'm in the US and I'm moving, so I'm giving away my stuff. So akapost guitar fulani, akasema like, nah, I'm giving away this guitar, but you'll have to pay for shipping. Okay, msee akaona okay sawa. Akamhit up akamwambia, hey, hiyo guitar bado iko? Yeah, sawa. Ni mimi niko Kenya. Msee akamwambia, since uko Kenya, if you can pay for shipping ni sawa. Then of course msee akakama akabonga na mimi akaniuliza like, I need to ship something to Kenya, what can I do? Nikamwambia, I ship to Delaware, 'cause kuna kampuni, najua kampuni mob za Kenya zile operate from Delaware. Akaambia like, si miship hapa to Delaware alafu nini? Akaambia, sawa sawa, we are shipping this guitar to Delaware, you'll have to send $170.
Anatumia huyo mtu.
Yeah, ati anafaa kumtumia $170 ndio ship a guitar. I don't live in the US, but I was like, nah, $170. Unajua US, even the postal system works, eh? Like posta ya US works.
Very well, yeah.
Akina FedEx zinawaka, akina what. Na kulipaje $170? Nikamwambia huyu, alafu ana insist atumiwe do ndiye atume shipping. Niko like, kwenda huko.
Bas pia si ya contact a shipping company ende ichukue hiyo gita kwa huyo msee.
I think, yeah, asijamuuliza Azizi, si unajua tu ni conman tu.
Yeah.
Kwa zile unaonaga tu hii.
So unaona kama venye G4S work hapa Kenya, inaweza kamia kitu hapa kwako.
Yeah.
So ni vile tu utalipa extra income, hiyo extra pesa ikujie na iende ikupostie na ifike.
I think ukimwambia kitu kaa hiyo ni ile atakwambia like, I don't want to put my address out there. Acheki. Yeah, but online wase wachunge pia kukoniwa. Like there's a lot of con men.
So kuna lot of hizo con.
Okay. So kwa sema hizo job boards.
So kuna the first thing you need to do hata before ingie kwa hizo job board, eh?
Yeah.
Kuna hii LinkedIn, unaijua, si ndio?
Oh, LinkedIn moja moja, yeah.
You need to update your nini, your profile hapo.
Yeah.
Hizi courses nilikuwa nakwambia unafanya online, eh? Juu ziko known, eh? Ukishamaliza wako na hii option, una link na LinkedIn.
Yeah. Okay.
So mtu akifungua profile yako anaona ulifanya hii certification na ulifanya from either Google, na akiclick hapo tu Google ina verify hiyo certification yako.
Oh, okay.
So hatakuwa tena hii kitu ni fake.
Yeah.
Yeah. So pia LinkedIn kuna jobs.
Oh, okay.
Wase wengi husema zinapostiwa lakini hawapati. But you never know your luck. Try.
Yeah, just keep trying.
Yeah. Juu kuna wase najua wamepata job through LinkedIn.
Yeah, you lose nothing. Just putting the CV out there. Na hizo ni hizo, there's still the online job still, eh? Oh, okay.
Kama wase wawili najua hizo remote walipata through LinkedIn.
Yeah, walikuwa wameupdate tu CV yao.
Walikuwa wameupdate, then you keep on checking. So kama wao waliniambia hiyo job ilipostiwa like 2 hours. The employer alipost like 2 hours, then wao waka-apply. So wali-apply mapema sana before watu wakuwe wengi. By the way, kitu watu wajui, mkiapply watu wengi sana, tuseme job imepostiwa leo, leo is on a Sunday.
Yeah.
By the time Friday inafika, watu kama 500 wameapply. I'm very sure si employer hawezi angalia 500 CVs.
Yes.
Very, very difficult. So first come, I think first come, first served.
Yeah, ataangalia the first ones kuingia.
The first ones. Juu pia maybe wako na haraka ya kuselect watu. So you keep on checking zenye zimepostiwa the most recent, try those first. Then you go to zile zimekaakaa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So you una improve your probability ya kuitwa kwa interview.
Yeah.
Then pia wasee, ile kitu umefanya, andika hiyo kitu kwa CV. Si kuandika ile kitu hujafanya.
Yeah.
Juu ukiandika ile kitu hujafanya, ukifika stage ya interview, unaweza ita interview juu CV yako inavutia. Wakenya wanajua kutengeneza CV. Then ukifika interview ulizwa swali, na ni ile kitu hujafanya, utakwama.
Yeah. Okay.
So ile kitu umefanya ndio unaandika kwa CV.
Oh, okay.
And then the other thing, try CV yako uandike in terms of achievement. Zile vitu umeachieve in organization, sio zile vitu uliassigniwa kufanya.
Yeah. Okay.
Juu tuseme like it's a driver. One of the assignment ya driver ni to move from point B to point A.
Yeah.
So any driver can move from point A to B, but during hizi point A to B, gari uliangalia aje, ulimaintain aje gari, how gari was it in a good condition, ulipick msee saa ngapi kama ulikuwa unachelewa, did you arrive point B on time, vitu kama hizo.
Yeah.
Yeah. Hiyo inamaanisha pia kama wewe ni msee wa kuingia job ile physically, pia lazima uadjust timing yako, juu kama job imeandikwa 8, always be there by 8.
Mm. Yeah. Okay.
So kitu ingine unaonanga wase wengi wana 8 at the dot ndio wase wanafika. So by the time set usha waste 30 minutes.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so somagati if you arrive on time then you're late.
Yeah, you are late.
Eh?
Yeah.
Lazima ufike mapema.
Yeah, lazima ufike mapema. The same thing na hii job sasa.
Ubaki umechi.
So kuna hizo virtual meeting. Yeah.
Oh, yeah, lazima
So hizo virtual meeting lazima ukuwe on point. So
Na hizo ziko, you have no reason to be late. Like you have, yeah.
you have no reason to be late, yeah. So kama sisi tuliagree certain time na wewe na umeona before your time I was here.
Just set a reminder.
So ni kitu nimeacquire from kutoka nikiwa intern.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. So don't be late.
Yeah.
Ukiwa late, ina tell a lot about you. Yeah.
Yeah, ina nini kabisa.
Na unaweza ona ni kama madharau. Imagine mwafu wewe ndio director wa Iko Nini.
Yeah. Yeah.
Then uko na intern. Umesema acha twende shoot Karen. Intern ndio anapaswa kukuja na equipment.
Yeah.
Si ndio? Then wewe umefika Karen. Sema yule msee mna interview, mlikuwa mmeagree 10 a.m.
Yeah.
Intern anafika 10:30.
Yeah, inakuwa tricky.
Huyu msee alikuwa na flight ya 1. Hamtafanya hiyo interview.
Yeah, mtafanya. 'Cause lazima nini.
Lazima aende ya catch flight yake.
Okay.
So hizi site, LinkedIn ni moja.
Okay.
Kuna Zip Recruiter.
Oh, Zip Recruiter. I think Zip Recruiter muonaga nikiwatch hizi ma channel za States muiona.
Iko.
Yeah, Zip Recruiter. Okay.
Zip Recruiter.
So Zip Recruiter also has online jobs, huh?
Iko na online remote.
Okay. Remote jobs. Okay. Yeah. Okay.
So kuna difference ya online na kuna difference ya online remote. So online unaweza wanasema unajua kuna hybrid. So hybrid ni ule uko maybe 2 days home, 3 days unaingia office.
Yeah, physical. Yes.
So pia huyo msee maybe anaweza sema anafanya online. Basa hii inasema ni remote 100%. So you can work anywhere in the world.
Yeah.
Si lazima ati wamesema.
Alafu unajua also for those companies they also save on costs, because if they don't have a physical place where una show up, they don't have to pay electricity.
Yeah. In fact, these companies venye wanafanya, they just rent a studio. So hiyo ndio ina act kama address yao.
Yeah. Okay.
Juu state laws maybe zina require ukuwe na certain address. So wana nini tu. Ama pia wana register apartment ya one of the director.
Yeah.
Inakuwa address yao.
Yeah, inakuwa nini?
So they save on, unajua rent venye walikuwa mna discuss the other day, it's very expensive in Europe and US also.
Yeah, in the US. If you have to live nini.
Yeah.
Yeah. But still I go back to vile tulisema jo, look for it as a remote job.
Yeah.
Sitafute kama kitu nataka kwenda US sasa, because as a remote job itakuwa ni tamu sana.
Yeah.
And I think the more una earn, the more you can move into that dream house of yours around.
Yes. Ama to build, not even to move, to build dream house.
Yeah, you can build ama
Yeah. Kama hii yenye nani Johnson anajenga.
Yeah.
So.
Hiyo keja ni serious. Ama hiyo 'cause unajua na nini, it's more of Nairobi hiyo Khaligraph. So that's why nashinda pia nikiambia saa ya Marwa kuziko ocha. I just know that like vitu zimechange, usikue.
But pia nani Murang'a anapasa onyesha watu yake.
Mulamwah pia anajenga ocha pia, si ndio?
Si anajenga hoja, alisema iko 80% complete.
Yeah, nimekuwa nikiona like a few images. Kuna image fulani alishoot akiwa kwa, I think kwa rooftop yake.
Yeah, so hizi vitu zote zinakuonyesha like the way right now there are options. Yeah, alafu vile tumesema jo, Nairobi chunga Nairobi,
Nairobi ni tricky.
Nairobi ni trick. So haujachukua kitu yote Nairobi we? Umeinvest land Nairobi?
Na sidhani.
Na hauplan to?
Sidhani. Pia the cost of building Nairobi,
Yeah, I know, I know, I know.
si plan. Yeah. My wife alikuwa na hiyo, lakini nilimconvince finally.
Okay. Yeah, 'cause shida Nairobi waga tu hiyo, like tunaweza do everything the right way, alafu ifike the siku, oops, it doesn't belong to us.
Yeah.
But while you can still get like good land in a lot of places outside Nairobi, and it's going to be safer. It's a safer investment.
Yeah.
Nairobi is a sweeter investment because tunajidanganya people will always live in Nairobi, but I feel like hii
Gen Z.
Gen Z and what wanatuonyesha people won't always live in Nairobi. How?
Yeah, by the way, I'm very happy kwa hiyo generation. They are so open to those rural jobs. Hizo county jobs. They are very open. Si kama sisi millennial. Ah, Nairobi ndio kila kitu.
Yeah, si tuko nataka Nairobi, tuko nataka Nairobi. And I think that's why pia wajanja wa Nairobi wakasema sawa, since mko obsessed na hii Nairobi, 'cause mi naonaga hata places zingine, like a house inauzwa Nairobi 600 million, which is like, let's say this is $3.5 million.
Yeah.
Like in South Africa, such a house is like 80 million shillings. Kenya ni 600 million shillings. South Africa, it's better, it's what kusha, like things are so overpriced in Nairobi that why are you buying something that's overpriced?
Nairobi, yeah.
Because at the end of the day, susemaga tunaibuy as an investment also, sindio? Just in case of a rainy day. But it's already overpriced. That means that a lot of people can never afford it.
Hata kuna huyu msee mwingine, sijui kama unamjua, anaitwa Yves Kino. Anafanya hizi traveling.
Yeah.
Juzi ameposta alikuwa amechukua apartment hapa Kilimani. Sema in Nairobi you can find anything you want. Ile kitu iko Europe. But the price ni 3 times. So kama ni sofa utapata maybe it's, ni example, maybe it's 100K in Europe, ukisema in Kenyan money 100K, but hapa Nairobi utapata ni 300K.
Yeah. Yeah. Oh yeah, alikuwa anasema vitu ni expe.
Vitu in Nairobi is very expensive.
Yeah, things are nini, 'cause unajua mtu ameiba pesa, they don't mind overspending.
Yeah, true.
Unaona, like tuseme, so that's why mtu ameiba pesa akiambiwa hii nyumba ni 200 million na ametoka kuiba 250, 'cause anataka kuget hii 200 million ikiwa kwa hawani za nyang'anyo anytime, atakuwa afadhali acha nichukue tu nyumba atakaa ni overprice.
Yeah. Yeah, true. Yeah.
But if it's something that you've worked for, I feel like you need to more due diligence. Vile tu tumesema outskirts za Nairobi, I see very good pieces of land naonaga zikiuzwa sijui hata Mananyuki, sijui Nyahururu, hizo masaiza zetu za Kisumu.
Yeah.
Just try huko pia isikue.
Yeah. And with county government, the rural areas tagrow.
Yeah.
Juu juzi wenu aliproduce report ingine hapo anasema the poverty gap in rural it's closing than urban areas.
Yeah. Oh, okay.
So utapata seme gap ilikuwa like this, now in rural imereduce. So utapata people earning.
Yeah.
Okay, pesa si mingi but watu wengi wana earn.
Yeah.
So si watu wengi poor. Unlike sasa mahali kama Nairobi.
Our food is cheaper.
Food is cheaper, yeah.
Because once in a while unaweza enda tu kwa farm yako utoe one two three things.
If county government zinaweza manage their system ama vizuri, I think it's a good thing.
Yeah.
Shinda ni hiyo high corruption.
But I'm sure unajua vile hizi vitu susemaga, there's always going to be that one governor ule atakuja Kenya na ata surprise watu.
Yeah.
Kutakuwa na that one governor ule atakam tu na chini ya maji tu ata change his county so much that these others now will have to change.
Yeah, we'll have to yeah.
Yeah, they'll have to just be like, they'll have to be a Kibaki governor somewhere. You see, like vile susemaga Kibaki come to presidency, ndio mse alifanyaga tukafeel like, enyewe vitu zinaweza badilika.
I agree with you. Juu ukiangalia venye Kibutha alifanya Makueni, Ngilu had to do something in Kitui.
Yeah.
Yeah.
Nacheki.
Kibutha alianza hizo manufacturing company za mangoes, oranges. Ngilu had to build. Yeah.
Yeah. And that's so that's going to happen because now right now we have a lot of clowns, ama clowns wanaingia pale, they build the governor mansion.
Yeah.
Afu inakuwaga ujinga, unapata mtu yuko na a 5-year term, Amedesign mansion yake inamalizwa in 4 years. One year wanaenda elections ana lose because he was busy building his mansion.
Mansion, yeah.
This other new governor comes to use this mansion.
To use the mansion.
No, like they are stupid.
Saisi wanataka wanajenganga ndi za deputy.
Yes, ndio nakwambia. Yeah. But they end up not living in them.
Yeah.
So unatry kuimagine, instead of this governor mansion, if he'd built a hospital, this would have guaranteed him a second term.
Yeah.
And now in his second term anaweza harakisha hii governor mansion yake, amue kukifanya ikiwa prefab, sindio? Prefabricated, where they bring walls, they bring what, everything chap chap.
Yeah.
But at the end of the day, why do you need this mansion? Just live in your own house. Just do a good job. I don't know.
Yeah, I agree with you. Wanapaswa tu wapewe housing allowance yao.
Yeah.
Kila mtu aende akae kwenye anataka kukaa.
But hiyo greed ya Kenya ni ridiculous.
Yeah, it's another level.
So
So another site, eh?
Oh, so Zip Recruiter, LinkedIn,
So kuna in, like in, come in, in, deed, in, then D, double E D.
in in. Oh, Indeed.
Yes.
Oh, hizi zote muzionaga kuzimiwaga mtu wa kuwatch illegal streams, so nikiwatch akina Hulu muonaga hizo indeed.com.
Unazionanga? So alafu kuna ingine inaitwa Simply Hired.
Oh, Simply Hired. Okay.
Yeah. Then kuna ingine inaitwa Good for Work.
Simplyhired.com. Oh, good for work.
Yeah. So currently hizo ndio mimi huangalia sana.
Okay. Na hizi umesema most of them ukipata remote job is at least $15 an hour.
Yeah, at least 15.
Okay.
Yeah.
Which is good money in Kenya.
But pia unajua wanakuquotia like annual pay, then maybe sasa unaweza weka into a month.
Yeah.
Then kama unafanya 40 hours unaweza tu calculate per hour na maybe una earn pesa ngapi. But pia nimesema ukipata job, verify with the hiyo company inaoffer hiyo job kwa website yao.
Yeah. Yeah, website yao, yeah. Oh, isikue ni ukora fulani.
Isikue
Alafu of course vile tumesema, never send money.
never send money. Hiyo ni key.
If your employer needs your money, your employer is a preacher.
Yeah. Then kama una job, hata kama uko na job na unatafuta job ingine, make looking for job your job.
Okay.
Kila siku maybe jioni kama uko na internet kwa nyumba, sorry, kama uko na internet kwa nyumba, tenga a few hours una apply.
Yeah, okay.
Yeah. The more application is sent there, the more una increase probability yako ya kuitwa interview.
Oh.
So mi husema kuna three stages za kuapply job. So kuna kutuma application haupati feedback.
Yeah.
Kuna kutuma application unapata regret.
Yeah.
Kuna kutuma application unaitwa interview.
Oh, okay. Yeah.
So at least mtu amepata job lazima apitie those stages.
Yeah. Kuna wale watakuwa lucky waangukie mara ya kwanza, na kuna wengine wata go through even 10 interviews mpaka ile time unaenda ku give up, then ina happen that it's supposed to happen.
Yeah. Lakini very few.
Okay.
Then pia like nimeinteract na watu few. I don't know how true it is, but pia mi ili happen kwangu.
Yeah.
Ile time unapata interview inakuanga like a period. Unapata it's like 4 months.
Yeah.
Hiyo 4 months, unaweza kuwa ukiapply, unapata interview, unapata hizo replies. But hizo 4 months zinaweza isha if it close again.
Yeah.
So ukianza kupata hizo, sorry, hizo interviews, try to apply as many jobs as possible.
Yeah.
So maybe hiyo ndio time yako.
Oh, that's the time kila kitu imealign. Okay. Sawa sawa.
Juu kama sasa mi venye nilikuwa nafanya hizi applications, during that period, in fact nilifanya 3 interviews, international companies, and nikaenda through to the last stage.
Yeah.
Basa niliwe, do I have a growth space kwa hizi companies, yes or no?
Yeah.
So hii yenye niko niliona yes, I can grow. It's a young company, it's doing well, so I choose it.
Yeah.
Yeah.
Hii ni mic yangu imeamua kumake noise fulani na niudhi. Nasikia tu te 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 te.
Oh, sorry.
Izeni kwa watu wanaisikiza na headphones jo. I'll figure out what's going on. Ah, okay.
Yeah.
Yeah, so
Then pia it's good maybe you put more effort on the remote. Juu pia kwenda US siku hizi manze, kuget hiyo visa ni siku hizi ni ngumu.
Ni hard, ni hard. Yeah.
Yeah.
Okay, I think ni vile And ni vile Ian alikuwa na joke ati kuget hiyo visa ina visanga, ama hiyo visa ina visanga.
Yeah.
Inakuwaga ni tricky sana. Okay. So saizi unafikiria like if you are to be asked some figures you think that some Kenyans are making online, unaweza sema ni kaa do ngapi?
Wenye najua, especially those companies zina make good money, they are making good money, especially kama uko level ya manager.
Yeah.
The figures, so nilikuwa nakupea example zangu, of which it was not the exact figure, but it's somewhere there. I think the least paid.
Yeah, you ni if you're dealing with like $30 a month, an hour. Or so you're saying kuna watu wama $50, $60 and they're in the country.
$70.
Na wako hapa Kenya. Damn. That's good money. Yeah, hapo unajua unaweza
Then women are very lucky, by the way. Kwa hii space yetu NGO, women. So kama kuna mademu anaochi kitu, enda utafute hizo certification.
Yeah.
It's your time.
Okay, the funny thing is even Aneli niambia the same thing. Anaitwa Onsando.
Nani ya?
Onsando akiwa Masaiza States alikuwa anasema the same thing, like women are making it. So yeye alikuwa anasema hiyo job anajua a lot of women making $55 an hour. Yeah. Okay. That's good.
So ukiconvert in Kenyan money, watu wana make 1.5, 1.6, 1.8. Yeah.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Hiyo ni unaishi vizuri. Ukijipanga, 'cause ukijipanga in one year, ukijipanga unaweza kuwa ume back up, ume get like that ka good piece of land, umejenga, unajua hata kila kitu kinaendea ocha vibaya, naweza enda hapa na niko na ka satellite kangu ka Starlink as I look for the next job.
Yeah.
Because jobs ziko huko kwa hewa. Yeah. Okay, that's really good to hear.
Yeah. Sasa pia kuna wase wengine wamemake to another level, wako hizo senior management directors.
Yeah.
Wako level ingine sasa. Yeah.
Oh, that's really good.
Na wako, kuna directors hapa Kenya wako remote full. Yeah.
Oh, msee iko tu hapa Kenya.
Yeah.
So director unasema figure inaweza kuwa how much per hour?
Sijui per hour, but on company moja najua hiyo director per month alikuwa 4.5.
Au ndio kwa sema like 1.8. Kenyan.
Yeah.
Damn. Na ni remote.
Yeah.
That means hata amwe.
But yeye travel sana.
Si nakwambia hata amwe, tuseme director kama huyu hata amue kuishi kwa nyumba ya 200K a month, eh?
Yeah.
Still does no dent to his salary, because 200K kuna time kuna nacheki makeja like a place called Loresho.
Yeah.
I saw some houses 170,000 shillings a month, which mtu wa 4.5 million, instead of risking all your savings in buying some piece of land that you don't know if it's yours, me I think I'd rather throw away 170K. Unaelewa?
Yeah, true.
Yeah, 'cause pia utaki, ulisikia ile story ya Olunga where Olunga had spent 67 million, alafu lazima uanze kukimbizana.
Ile
Unajua unaweza pigwa na stroke bana. Because if you're earning vile umesema, yeah.
and then unajua wasee ni wambaya, juu wako kwa con game, wanaweza amua kukutoa hii dunia.
Yeah.
Yeah.
Because we try to imagine, let's say hata it's even, let's even round it off to 4 million. Eh? 4 million for 12 months, that's 48 million. Do you know what you're going to tell the average Kenyan? Is going to say, "I can buy a piece of land in Karen. So hii mwaka yote wacha ni save ni buy Karen." Yes, uende ununue hiyo hao yako ya piece of land 48 million Karen, then you end up with a 20-year old court case fighting for hii pesa.
Okay, mi nikiwa na hiyo do 48 million, siwezi buy shamba Karen. Mi naenda huko Gishagi, huko rural. Nachukua big piece of land. Natafuta ng'ombe. Nafanya ranch yangu hapo.
Yeah. Alafu hapa Nairobi unaweza ishi kitu kwa rental. Unajua ng'ombe gatu like 'cause kila mtu amekama kajimbo ati rent is the worst thing you can ever do.
Unajua kuna wase wanafanya biashara ya hizo ng'ombe. So wanategeanga, unaona time ya kiangazi, time Masai wana dispose ng'ombe na other pastoral communities. So wana dispose 10K, 15K, at most 20K. So wananunua ng'ombe hiyo time. So wanafindia ng'ombe for around 6 months. Hiyo ng'ombe ana dispose na 50K, 60K, 70K.
Oh, iko sasa iko big iko.
So kuna wase wako kwa hiyo biashara. And they are making a lot of money.
Oh, okay.
Juu ukiwa na ng'ombe mingi, wase kama wase ununua wase wanyama. Kama KDF I think ndio ina nini, inasimamia Kenya Meat Commission siku hizi. Hasa ukujia ng'ombe kwako.
You don't take to them, wanakujia juu uko na mingi.
Yeah.
Yeah.
It's interesting, man. Yeah. So Buda, but asante kwa kutuchanua juu umetuchanua chanua hapa. So wamesikia hizo figures. Those figures are ridiculous because hizi ni figures pia nazisikiaga kwa nini, entertainment space. That's why unacheki nani ameanza kukujia watu, anaitwa Ruto ameanza kukamia wase because kuna pia like content creators who are making ridiculous money.
Ruto. Yeah. But pia msee asifikirie ukiingia remote, unapata pesa yote. Those companies wa maya HR companies wenye wanatumanga do wanakupiga hii tax ya Kenya. Yeah.
Yeah. Tax ya Kenya lazima.
So usifikirie ati ukiingia pale hautapigwa tax.
Yeah, tax iko.
Tax iko. Yeah.
That's why nilikuwa nasema unacheki hata hizi vitu zote, when I'm talking about them, I look at them from the lower side. That's why unacheki na put 20 days, because nikisema 20 days, because I know these other days ni tax.
Oh, yeah, that's why ulikuwa una insist sana on the net.
At least you are paying tax yako ni at least for 4 days za hii zinaenda tax, because on average you work for how many days? Mwezi kama ni 30 days, eh? Tuseme weekendi mtu work for 22 days, sindio? At least jua kuna tax lazima itoke hapo. So kuna hiyo. Alafu nilikuwa nabonga juu ya minimum whatever, 'cause tayari ukisha think in terms of like, maybe I'll be earning $15 an hour.
Yeah.
If you're earning 20 and $5 is going into tax, yeah, unalala vizuri. Kwanza ndo naambia Ruto kata kabisa as long as internet iko sawa.
Yeah.
Yeah, wacheki. So
So the other thing ni maybe hatukugusia sana na maybe pia ume experience the young people, eh? The company you keep, it's very important. Very important. Juu from the people you surround yourself with, ndio utasikia opportunities ziko.
Yeah. Okay.
Then try to be a good person, eh? Juu job mingi especially hapa Kenya siku hizi naonasikia msee anakupigia simu off, niko na hii job ya data entry, unaweza ni recommend mtu? So tuseme uko na beshte na kazi yake ni most of the time anakunywa, can you recommend such a Huwezi.
Yeah, hawezi recommend, hawezi.
Yeah. So try to be good.
Yeah, try to be good, try to be presentable. Usikuwe pia mchafu, like hata kaa ni remote, kuwa tu hata ukionekana pale unaona huu mtu anatufanyia kazi, we can trust them.
Yeah. Yes.
Si unafanya
By the way, trust wazungu. Trust ni key.
Yeah.
Ni key sana.
So kuna hiyo whatever. Okay, so Buda, tumeshukuru, nimeshukuru kabisa. Wena on Sunday umechanua watu sana juu ya this online space, eh? I think it's time that people need to actually take it seriously.
Yeah.
There are jobs out there, there's money to be made. Don't give up, sindio?
Yeah, don't give up.
Especially if you have the qualifications. Kenya can be very harsh to you if you're qualified, but the online space is it's an equalizer.
Yeah, and the good thing with Kenyan, eh? Time yetu ni poa. You can work in UK, unaweza work in US, unless you are lazy. You don't want to work until midnight.
Yeah.
Yeah. I think in the world hakuna space ya mtu lazy.
Yeah, hakuna.
So those two countries which are the best paying in the world, maybe you can work in those countries. Juu time yetu kama UK ama Europe ni 2 hours sahi. So kuna time sometimes inakuanga 1 hour.
Yeah, it was. Yeah.
So hiyo anasemanga clock sijui imejump.
Daylight saving. Yes.
So sahi ni 2 hours. So unaweza work. Yeah.
Yeah, unaweza work nini?
Work in then pia kizungu yetu ni poa. Maybe in Africa they like Kenyans juu ya kizungu.
Yeah, we easy to communicate with.
Yeah. Yeah, you are easy to communicate with them.
Yeah. Tuko na accent yetu but bado tuna understandiwa.
Yeah, tuna understand you, yeah.
Si ile pidgin ya Kinigeria.
Yeah.
Okay.
Yeah. Then seme kama job ni languages, eh? Don't be afraid kuapply juu ya language. Yeah.
Yeah, okay.
Unaweza kama yangu, one of the requirement ilikuwa na unajua kuongea Spanish.
Yeah.
Sijui. But waliniuliza kawambia siku hizi ni very easy, unaweza translate online.
Yeah.
Then wale wase walikuwa wanani interview, one of the mmoja alikuwa na interview ndio supervisor wangu ni mzungu. So during the start of the interview ali disclose, maybe when you get hired huyu ndiye atakuwa supervisor wako. Then so nikamwambia since wewe ndio utakuwa supervisor wangu, during the most of the meeting hakutakuwa na hiyo language barrier.
Yeah.
Yeah. So unakuwa mjanja tu. Yeah.
Okay. Alafu plus you can learn languages online. Anza leo.
Yeah.
Anza leo. Siku hizi unajua kuna time kuna joke vile Naonaga siku hizi watoi wetu, sijui kama umenotice hata na watoi wako, they pronounce things better than sisi.
Yeah.
Kuzao wanaweza jua wamelearn through computer, kuna vitu wanajua. Mi unajua the first like teacher to ever teach me about milk alikuwa ni like a Kikuyu lady, and she used to call milk milk. So you see, this is the first time nimeinteract na jina milk ilikuwa milk. Then eventually mtoi wangu akinini ameipata ikiitwa milk, unacheki sasa itakuwa different from so you can learn a language online bana.
Yeah, true.
Usikue, if you really want it, yeah, ingia every day, learn Spanish, alafu na sindio kwa msee vile umesema, especially time msee yuko free, yuko kampo, yuko what.
Yeah. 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 Yes, watu wako kampo manze, jitumeni.
Yeah.
Kuna hizo certification ziko hapo. Kuna msee mmoja ana, sikumbuki jina yake, but ako kwa hii space yenyu.
Yeah.
Alikuwa ametoa one of the clip anasema, unaona neighbor wako anatoka asubuhi, anaenda gym, anarudi kwa nyumba, unarudi jioni, unampata akiosha gari yake. Unafikiria anauza madawa. Sema hapana, huyo msee ako remote work. Ni vile alijipanga.
Yeah.
Then akasema one of the biggest disadvantage in the universities za Kenya, they don't teach you skills.
Yeah.
They just teach you upite utoke. Yeah. So alikuwa na advice wasee, ukiwa kampo juu uko na time, try to learn a certain skill.
Yeah.
Hiyo ndio itakuuza hapa nje. Yeah.
Okay. Yeah. So I think tutaimaliza on that note. So imekuwa a Patreon and YouTube members exclusive. So kama unaiwatch na wewe si Patreon na YouTube member, you're watching it a few weeks late jo. Sikuwe hivyo jo, to join kama member. Hii inaenda up ime support the channel. Of course kwa Mr. Musa hapa, asante sana jo. Yeah, umekuja na knowledge ya Mansa. Ule msai alikuwa anaitwa Musa Mansa, alikuwa anaitwa nani?
Musa Mansa, the richest man in the world.
Yeah, jo, umekuja na some very good knowledge, because apart from ku entertain wase, of course natraigi pia kuchanua watu.
Yeah.
Alafu sasa na hope afterwards, after hii, I'm sure I can bet on this, kuna msee atakama niambie jo mwaf jo, ambia jo Musa jo aliniokolea nimeget job. Because kuna time pia ule kijana, unakumbuka ule kijana alikuja kutuambia juu ya Japan.
Yeah.
Alafu kuna msee alienda pakienda Japan jo. Huyo msee wetu wa Japan jo, hatujaongea jo. I think mimi ndo nafaa kumtafuta.
Yeah, ni poa sana. By the way, it's a way of wewe kama mwaf ku give back to the community.
Yeah. Yes.
Yeah.
Just telling people how to get these jobs, because this is also a video to share with your family members, especially watu wako na degree, because wasa wa degree.
Yeah.
Majuzi nimeona msee sijui alilearn actuarial science, yuko pahali ana dig mashimo ocha.
Yeah.
So anasema yeye tu ni vile hakudin, si ndio? Because if you have an actuarial science degree, unafaa kuwa ukiwa ocha in 2023 ukidig shimo.
Hapana. Hapana.
Kufa tu na online, si ndio?
Yeah.
There's an opportunity for you.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na hata wasi wamefanya stories za computer science. Hasa wako na opportunity kubwa sana. Yeah.
Okay. Especially remote jobs.
Hasa wa web development ziko. Hasa hizo ndio mingi sasa.
Inamaanisha I need kudungia nephew yangu. So nephew yangu bado anaenda zile 9 to 5, and he's very good at his job.
Hawa sasa ndio. Unajua hao si kama wase accounting. Unajua in Kenya still, tuko na ile mentality accounting. Nikae na ile file. Ni peruse.
Yeah.
Nilituma mwafa field na 10K, ameleta receipt zinakaaje. Watu wana move away from that.
Yeah. Okay. Oh, so yeah. Well, so kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia this exclusive tukisema iko nini.
Iko nini?